Ambaye ameweza kutujalia tukakutana katika jambo adhimu kama hili ambalo lenye manufaa kwa maisha ya mwanadamu. Napenda kutoa shukrani zangu kwa niaba ya wanachama wenzangu kwa mfuko wa pensheni wa PSPF ambao wameanzisha mpango wa uchangiaji wa hiari na kwa sasa wameanzisha huduma hii ya matibabu kwa sisi wanachama. Nasema hongereni sana PSPF na hongereni sana NHIF, hongereni sana. Lakini mpango huu unatuwezesha makundi mbalimbali kuweza kupata sehemu salama ya kuweka akiba na gharama yoyote na kupata faida. Lakini pia huduma muhimu kama hii inatugusa sana sisi wanadamu kwa swala zima la afya. Wito wangu na wasii wa Tanzania wenzangu, na niseme hasa wazee na wale wastaafu kama nilivyo mimi, ambao tunaona kama hatuwezi kupata huduma kama hizi, tukumbuke kuwa kwa kile kidogo tunachopata kutoka katika shughuli ndogo ndogo tunazojishughulisha nazo, tunaweza kabisa kuwa wanachama wa PSPF katika mpango wa hiari na kunufaika na huduma mbalimbali ikiwemo hii ya bima ya afya. Niseme na washukuruni mashirika mawili niliyoyataja, lakini nimefarijika kuona kwamba badala ya ile private partnership sasa tumeletewa neno jipya linaitwaje? Public partnership. Ombi langu kwenu kama litawezekana, nimeweza kusikia kuna utaratibu hata wa viwanja, lakini vimezungumzwa vinavyopimwa, na sisi wenzenu wastaafu, sisi wenzenu wazee hurudi vijijini, viwanja huko havikupimwa. Mmetuangaliaje katika hili? Naomba kuwasilisha.